Fakana ashadda nnasi tawadhuan wa aqallahum kibra, alikuwa ni mkubwa zaidi wa watu kwa unyenyekevu na mchache wao kwa kibri. Hakuwa na kibri eh? Wa hasbuka annahu khuyira baina an yakuna nabiyan malika au nabiyan abda fakhtara an yakuna nabiyan abda. Inakutosha wewe kwamba yeye alikhiarizwa kati ya kuwa ni mtume mfalme au mtume mtumwa mja, yani fakhtara yakuna nabiyan abda, akachagua kuwa mtume mja. Faqala lahu Israfilu inda dhalika, akamwambia Israfil baada ya hapo, fa inna Allaha kad ataka bima tawadhata lahu, hakika Mwenyezi Mungu amekupa wewe kwa sababu ya kunyenyekea kwake, amekupa annaka sayyidu wala adama yauma alqiyama, kwamba wewe ni bwana wa wanadamu siku ya Kiyama. Wa awwalu man tanshaqu anhu al-ardu, na ni wa kwanza ambaye itapasuka kumtoa yeye ardhi. Wa awwalu shafi'in, na ni mwombezi wa kwanza. Mwenyezi Mungu amekupa hivyo wewe kwa kule kunyenyekea, badala ya kuwa uwe nabii mfalme umekataa, wataka uwe nabii mja wa Mwenyezi Mungu eh? Hapa amesema qala lahu Israfil, kuna nuskha ina Israfil wa Jibril eh? Hadathana Abul Walid ibn al-Awwad al-Faqih radiyallahu anhu, ametuzungumza Abul Walid al-Awwad al-Faqih, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, biqiraati alayhi, kwa kumsomea kwangu, fi manzilihi, nyumbani kwake, biqurtuba, huko Qurtuba, sanata 557, mwaka wa 507. Qala hadathana Abu Ali al-Hafidh qala hadathana Abu Umara hadathana Ibn Abdul Mumin hadathana Ibn Dasa hadathana Abu Daud hadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba hadathana Abdullah ibn Numair an Mis'ar an Abil Ambas an Abil Adabbas an Abi Marzuq an Abi Ghalib an Abi Umama qala kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutawakian ala asa. Abu Umama asema alitoka kwetu Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuchegemea fimbo. Faqumna lahu, tukamsimamia. Faqala, akasema la taqumu kama taqumu al-aajimu, msisimame kama wanavyosimama Waajemi. Yuadhimu ba'dhuha ba'dha, inaadhimisha baadhi yake baadhi nyingine. Unaendana. Hadithi amepokea Abu Daudi, Ibn Majah na sanadi yake ni dhaifu, lakini warawa Muslimun maanahu an Jabir ibn Abdillah, Muslim kapokea maana yake, sio tamko hili eh. Waqala, na amesema Mtume, innama ana abdun akulu kama yakulu al-abdu, akasema mengine mimi ni mja ninakula kama anavyokula mja tu. Waajlisu kama yajlisu al-abdu, na ninakaa kama anavyokaa mja. Wakana yarkabu al-himara, na alikuwa anapanda punda. Wayurdifu khalfahu, na ampakiza mtu nyuma yake, yani yeye dereva, nyuma kuna mtu mwingine kapakizwa na yeye. Ana sio kwa kuwa yeye ni mtume basi atakiwa labda apakizwe yeye, asipakize mtu. Ampakiza mtu kwenye punda, kama vile leo muone mtu kampakiza mtu kwenye baskeli.
Na baskeli yako mwenyewe wamtia mtu nyuma.
Bana sasa shekhe, mbona umempakiza mtu kwenye baskeli? Mtume kampakiza mtu kwenye punda bwana.
Lakini siku hizi ukionekana shehe wampakiza mtu kwenye baskeli waonekana umeharibikiwa.
Saa ingine na alaadatu muhakama nayo na murua pia watizamo baadhi ya wakati. Lakini kiunyenyekevu ni sawa, ila kwa zama za sasa hivi wewe ukitaka watoto wasije madrasa, sisi hapa sote tutembee na baskeli sisi, kusiwe na hata mmoja mwenye pikipiki. Nyinyi si maustadhi nyie? Basi sote sisi tuwe na baskeli, hakuna hata mwenye pikipiki, hawaji tena chuoni. Hivyo tutatembea na pikipiki na magari, lakini waambiwa watafanya kazi gani wakija chuoni? Je, mkiendesha baskeli
Ndio hawaji kabisa.
hapo tena wewe utakuja tembea na baskeli maisha yako wewe. Nenda tu uko chuoni kwako. Hasa mama, si nitasoma dini ama dini gani? Hao walimu wako umeona lakini walivyo. Kwa hiyo sasa kwa wakati wetu huu, lao ingewezekana kila mwalimu wa madrasa ana gari ya hali ya chini Prado. Ingewezekana hivyo, ingekuwa ndo wakati wake hasa. Unaelewana eh? Sasa Mtume alikuwa apanda punda na akapakiza nyuma yake mtu, wayaudu almasakina, na akawa anawaamkia maskini, wayujalisu alfuqaraa, anakaa na mafakiri, wayujibu da'wata alabdi, na anaitika wito wa mtumwa. Mtumwa tu akimuita, bwana, nina jambo langu nyumbani, anakwenda. Wajlisu baina ashabihi mukhtalitan bihi, na anakaa kati ya sahaba zake hali ya kuchanganyikana nao. Haithu mantaha bihi almajlisu jalasa, popote atakapomuishilizia majlisi hukaa. Na maana kama kaja akakuta watu wamekaa, basi pale pale atakapoona kwamba hapa mimi naweza kaa, atakaa hapo. Unaelewana eh? Sio kwamba ataanza kupangua pangua, ndo manake nasema haithuma ntaha bihi almajlisu jalasa, popote yatakapomuishilizia majlisi hukaa hapo. Wa fi hadithi Umara anhu, na pana katika hadithi ya Umar kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tutruni kama atharat an-nasara ibn Maryam, msinisifie, msipetuke mpaka katika kunisifu kama walivyomsifu manasara Isa mwana wa Maryam. Innama ana abdun, akasema mengine mimi ni mja. Faqulu abdullahi wa rasulu, semeni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. La tuturuni al-itra'u al-madhu bil batil, qalahu fil fath. Itraa ni kusifu kwa batil. Unaelewana eh? Kuna watu waitumia hadithi hii ni katika hoja zao za kwamba maulidi hayafai. Maulidi hayafai bwana. Ehe, kwa nini? La tuturuni. Tena mwingine anasema la taturuni. La taturuni vipi sasa? Sasa hii Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza kusifiwa kuliko katika sharti, kusifiwa ambako ni muqayyad, si kusifiwa mutlaka, ni kusifiwa kuliko kaidiwa kwamba kunafanana na kusifiwa kwa Isa mwana wa Maryam. Je, Isa alisifiwa kwa sifa gani? Watu walisema ni Mungu, wengine ni mtoto wa Mungu, wengine ni moja katika nafsi tatu za Mungu.
Sifa hizo ndizo alizokataa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akaeleza kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Semeni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, msiseme mtoto wa Mungu wala nafsi ya mshirika wa Mungu, nafsi moja ya Mungu, msiseme hivyo. Umeelewana eh? Hilo ndilo tulilokatazwa. Na kiujumla Mtume amesifiwa sana tu katika wakati wake, na hata baada yake swahaba zake wamemsifu sana tu Wala si jambo ambalo linahitaji kusimamisha dalili kwa namna lilivyokuwa limenini sana, yani limezoeleka sana na limefanyika sana. Sawa. Wa an Anas anna imra'atan kanat fi aqliha shay'un, kutoka kwa Anas kwamba mwanamke mmoja ambaye kilipatikana katika akli yake kitu, jaatuhu, alimjilia Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqalat, akasema, innali ilaika haja, hakika mimi nna mimi kwako wewe haja. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ijlisi ya umma fulani fi ayi turuqi almadinati shi'ti ajlisu ilayki hatta aqdhiya hajataki, kaa ewe mama fulani katika njia yoyote ya Madina uliyotaka, nitakaa kwako nikidhi haja yako. Qala, asema Anas, fajalasat, akakaa mwanamke yule. Fajalasa nabiyu sallallahu alayhi wasallam ilaiha, akakaa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mwanamke yule, hata faraghat min hajatiha, mpaka akamaliza haja yake. Kana yauma Bani Quraidha ala himarin makhtum bihablin min lif, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama siku ya vita vya Quraidha amepanda punda mwenye kufungwa hatamu kwa kamba za ndifu kwamba ile hatamu yake ile ni alif makuti. Alikuwa na kamba ya makuti, hatamu ya punda wake ilikuwa ni kamba ya kuti. Alaihi ikafun, juu yake pana ikafu. Ikafu ni aina ya tandiko linalowekwa juu ya punda kama tandiko la farasi. Kwa juu yake pana tandiko juu ya punda yule. Kwa kuonyesha kwamba alikuwa hana makuu kabisa. Kwanza kipando ni punda, sio farasi. Afu hatamu ya punda ni ya kuti, kamba ya kuti. Qala wa kana yuda ila khubzi shair, alikuwa akiitwa kula mkate wa shairi. Wal ihalata sanikhata, wal ihalati Naam. Kuti la mtende, la mtende, kuti la mtende. Kule kwa hakuna minazi kule, ni mitende.
Na hii haja ilikuwa akisema huyu mama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine alikuwa na mazungumzo naye, kwa hiyo akawa ataka fursa.
Kama mimi nitakaa na wewe popote, hata barabarani takaa nikusikilize, watakaje? Wal ihalati sanikha, na alikuwa akiitiwa kitoweo chenye kuharibika, kama chenye kuchacha hivi. Yaani alikuwa akiitiwa mkate wa shairi na kitoweo kilichoharibika.
Yujibu, anaitika na anakula. Tumeelewana jamani? Alikuwa amejivunja vunja, nafsi yake imevunjwa vunjwa kabisa. Waqala wa hajja sallallahu alayhi wasallama ala rahlin rathi, na alihiji Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa juu ya tandiko lililochakaa. Wa alayhi qatifatun, na juu yake pana guo, matusawi arba'ata darahim, halilingani na dirhamu 7, ambalo alikuwa amevaa guo hilo yeye Mtume. Qala, asema Allahumma ja'alhu hajjan la riaa fihi wala sum'a, akasema Mola wa haki ijalie hii kuwa ni hija isiyo na ria wala isiyo na sum'a,
Hajjan mabrura.
hija yenye kukubaliwa. Huko imeandikwa hajan mabrura, sio?
La riaa fihi wala sum'a.
Haya basi ni hija yenye kukubaliwa ambayo hapana ria ndani yake wala hapana suma. Suma kule kutakiwa, kutaka kusikiwa, kutajwa, ndio suma. Kwa hiyo isiwe na kutaka kuonyesha watu wala kuja kutajwa kwamba huyu bwana ndio mwenyewe bana kahije sio kafanyaje. Hadha yafahamu iwe haya. Waqad futihat alayhi al-ardu, na hakika alifunguliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ardhi. Wa ahda fi hajjihi dhalika mi'ata badana, yani wakati huo akienda kuhiji na hali hiyo ameshaifunguliwa ardhi tayari, neema ziko kwake, ameshachukua ghanima mbalimbali. Tena alitoa hidaya, wanyama wa hidaya katika hija yake hii ngamia 100. Unaelewa? Ngamia 100. Neno badana hili hutumika kwa ng'ombe na ngamia, lakini kwa hapa ni ashbahi kuwa ni ngamia. Walamma futihat alayhi Makka, ilipofunguliwa juu yake yeye Makka, wadakhalaha bijuyushi almuslimina, akaingia Maka na majeshi ya Waislamu. Ta'ata ala rahlihi ra'sahu, aliinamisha juu ya hali ya kuwa juu ya mnyama wake kichwa chake. Hata kada yamasu qadimatahu tawadhuan lillahi ta'ala, mpaka akakurubia kugusa mbele ya tandiko lake kwa kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Umeelewana? Kadima ni mbao ambazo ziko katika mbele ya tandiko la ngamia. Sawa. Wa min tawadhuihi qawluhu la tufadhiluni ala Yunus ibn la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, ni katika tawadhu yake neno lake, msinifadhilishe mimi juu ya Yunus ibn Matta. Qala Suyuti fi al-Manahili lam aqif alayhi bihadha al-lafdhi qultu sayati hadithun fi ma'nahu an Ibn Abbas. Asema wala tufaddiluni baina al-anbiya'i, msinifanye bora kati ya mitume. Hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu. Wala tukhayyiruni ala Musa, msinifanye bora juu ya Musa. Hiyo pia ni Abi Huraira na wapokezi ni Bukhari na Muslim. Wa nahnu ahqqu bishakki min Ibrahim. Anasema wa nahnu, sisi, ahqqu bishakki, ni wenye shaka, ni wenye haki zaidi kuwa na shaka kuliko Ibrahim. Walau labithtu ma labitha Yusufu fi sijni la ajabtu daiya, na lau ningelikaa mimi kiasi alichokaa Yusufu jela, Basi ningelimuitika muhitaji. Nini maana ya kusema nahnu ahaqu bishaki min Ibrahim? Manake ni kwamba Ibrahimu alayhi salam ni muhali juu yake kuwa na shaka. Ni muhali kuwa na shaka. Sasa kama kuna ambaye aweza kuwa na shaka, basi ingekuwa ni sisi. Kama ingekuwa ni yeye mtume, ingekuwa kuna mtume aweza kuwa na shaka, bora angekuwa na wewe kuliko kuwa ni Ibrahim. Umeelewana? Na hii ni ishara ya kile kisa cha Nabii Ibrahim, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, nionyeshe namna unavyohui wafu. Qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Sasa hiki ndo anachokizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Nabii Ibrahim pale hakuwa na shaka. Lau kama ingelikuwa yafaa kwa Ibrahim kuwa na shaka, basi ingekuwa na shaka mimi kwanza kuliko Ibrahim. Umeelewana? Ingekuwa kuna mtume aweza kuwa na shaka, basi ingekuwa ni mimi, asingekuwa Ibrahim. Umeelewana? Hii ni katika tawadhu, kwamba Ibrahim ni bora kuliko mimi. Kwa kama mimi siwezi kuwa na shaka, basi Ibrahim ndo hawezi kabisa. Umeelewa? Alayhi salam amejilinda sana mpaka kakaa jela. Muda ambao ungekaa mimi ule pengine ningemuitika yule dai. Dai anafahamika kama nani eh? Zulekha, sio? Lakini yote ni katika kuonyesha kwamba kwanza haiwezekani. Dai ni sio Zulekha eh? Rasulul Maliki ayuhal malau aftuni fi sabi baqaratin simani yaakulhunna sab'un ijafun wa sab'u sumbulatin khudr wa ukharu yabisati, sio? Ndio yule bwana mmoja akasema ana asa arsiluni, sawa, mimi nitawaletea majibu, nitumeni. Tambo haya, nenda. Sasa alipofika kule akamweleza Nabii Yusuf badala ya kwamba Nabii Yusuf, baada ya kwamba Nabii Yusuf ametoa jawabu la ndoto, akaenda kule kwa mfalme na kumweleza, akasema basi nileteeni, astakhlisu li nafsi, leteni nimfanyie mtu wangu mahsusi huyo. Alipokwenda kuambiwa akasema, kwanza muulize wale wanawake wanaokata mikono vipi eh? Badala ya kwamba kakaa jela miaka mingi, sasa atakiwa atoke kwa haraka haraka. Pale ilikuwa hakubali tu, kulikuwa na kosa gani kutoka jela kwa staili ile? Hakukuwa na kosa eh? Lakini akasema kwanza kamuulize habari ya wale wanawake, ma balu niswati allati qattana aydiyahunna. Umeelewana eh? Sasa ndo hapo anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kama ingekuwa mimi ndo nilokaa vile jela, yule mjumbe alipokuja kusema bwana waitwa na mfalme, ningetoka tu. Maana analeta unyenyekevu wa kwamba Nabii Yusuf ni zaidi kuliko yeye. Wasayati alkalamu ala hadhihi alahadithi baada hadha insha Allah taala. Wa Aishata wal Hasan wa Abi Sa'id wa ghairihim fi sifati nabii sallallahu alayhi wasallam, wa ba'dhum yazidu ala ba'd, baadhi yao azidisha juu ya baadhi nyingine. Hadithi yenyewe yasema kana fi baitihi fi mihnati ahlihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyumbani kwake katika kazi ya ahli zake, maanake asaidia wakeze kazi. Yafli thaubahu, anafua nguo zake. Naelewana eh? Lakini ukikutwa leo wewe wafua, watu wanasema kakaliwa kweli jamaa, yaani hana la kusema kwa mke, yaani yeye dume baada ya kwenda kutafuta hela umekaa wafua. Saizi basi afua na za mkewe. Basi alikuwa afua nguo zake Mtume. Kwa hiyo fua zako, ikitokea na za mkeo pia sio neno, kwani kuna shida gani eh? Si mtu afua tu bwana. Eti Sasa mazingira gani na niwe na mkeo? Jambo la wewe na mkeo la wewe na mkeo bwana. Wewe fua tu. Wayahlubu shatahu, na anakama mbuzi wake. Wayarkau thawbahu, na anatia charaka nguo yake. Wayakhsifu nalahu, na anashona kiatu chake. Wayakhdumu nafsahu, aitumikia, aihudumikia nafsi yake. Wayalafu nadhihahu, ampa majani ngamia wake, mnyama wake. Wayaqumu albaita, na anafagia nyumba. Alikuwa afagia Mtume, sawa. Wayaqilu albaira, amtia kamba ngamia wake. Wayakulu ma alkhadimi, anakula pamoja na mtumishi wake. Wayajinu maha, na anaponda unga pamoja na Aisha. Wayahmilu bidhaatahu min as-suq, anabeba bidhaa zake kutoka sokoni, anabeba mwenyewe. Tawadhu hizo, sawa jamani. Wan Anas in kanat al-amatu min imai ahli al-Madina latakhudhu biyadi nabii sallallahu alayhi wasallam, na hakika alikuwa mjakazi katika wajakazi wa watu wa Madina, anamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku kukamata mkono manake ni kule kumchukua akenda naye, sio kumshika mkono. Huyo ni mwanamke mtukando. Fatantaliqu bihi haithu shaat, anakwenda naye anapotaka, hata yaqdhi hajataha, mpaka akidhi haja yake. Bwana, kuna jambo langu huko bwana, kuna mtu bwana ananidhulumu, ananionea, na kuomba twende bwana ukansaidie. Twende. Yeye anamfuata yule popote atakapompeleka. Wadakhala alaihi rajulun fa asabatuhu min haibatihi ri'da, na aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mmoja, kikampata kutokana na kitisho cha Mtume kitetemeshi. Mtume akaanza kutetemeka kwa kumwogopa Mtume. Maana Mtume alikuwa ni mzuri sana wa sura, lakini alikuwa na tisho. Nabii Yusuf alikuwa ni mzuri sana wa sura, lakini hakuwa na tisho kama alilokuwa nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana watu wote kila anayemuelezea hamuelezi akammaliza. Utakuta sifa hii iko kwa huyu, ile kwa yule, ile kwa yule. Mtu alikuwa hawezi akakaa akamsokolea jicho. Umeelewana eh? Sasa bwana mmoja akaingia kwa kuona lile tisho akawa akapatwa na hofu. Faqala lahu hawwin alaika, hebu jifanyie wepesi taratibu, maana jipunguzie hofu. Fa inni lastu bimaliki, kwani hakika mimi sio mfalme. Wa innama ana ibnu mra'atin min quraishin takulu alqadida, akasema mengine mimi ni mtoto wa mwanamke katika Wakuraishi anayekula nyama ya kuanika, nyama ya kuanika iliyotiwa chumvi, kama vile ng'onda. Kama ng'onda anayotiwa chumvi akaanikwa, basi na mimi pia nala hivyo. Na mimi mama yangu ala nyama za kuanika na machumvi. Sawa jamaa. Wa Abi Huraira dakhaltu suqa ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira asema niliingia sokoni na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fashtara sarawil, akanunua suruali kadhaa. Waqala lilwazani zin wa arji, kamwambia mpimaji pima, wa arji, na kamilisha mizani. Wadhakara alqissa, akakitaja kisa. Qala fawathaba ilai ila yadi nabii sallallahu alaihi wasallam, akaruka yule mtu kaufata mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukabiluha, akiudonea Mtume mkono ule. Fajadhaba yadahu, akauvuta mkono wake, hakutaka kudonewa. Qala hadha tafaluhu alaajimu bimulukiha, haya wanayafanya Waajemi kwa wafalme wao. Walastu bimalikin, na sikuwa mimi ni mfalme. Innama ana rajulun minkum, akasi mengine mimi ni mtu tu katika nyinyi. Thumma akhadha sarawila Akachukua suruali zake. Fadhahabtu liahmila, nikaenda kuzibeba, nikaingilia kutaka kuzibeba. Qala sahibu shay'i haqqu bi shay'in yahmilahu, akasema mwenye kitu ndo mwenye haki zaidi kwa kitu kukibeba. Kisini zangu hizi, basi mimi nina haki zaidi kuzibeba kuliko wewe. Twende. Umeelewana eh? Kwa ikawa Abu Huraira aende na Mtume, huku Mtume kashika nguo zake mwenyewe. Tawadhu eh? Inshallah. Lakini bado yako vile vile hayachanguki kwamba ukiona mtu mzima ukumpokee.
Sasa haya shekhe akija haya basi hawa wenzetu wa upande wa pili, maana ni upande wa pili sasa ndio itakuwa ndo anapotoa ile heshima ya mashehe. Shekhe watembea na shekhe kwamba umemshikia mfuko wa vitabu, wakwambia siko sawa sawa.
Mfuko ambiwa za kuambiwa changanya na zako, sio? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyafanya hayo kwa unyenyekevu, lakini je, hakuwa na watumishi?
Alikuwa nao.
Si ndio kina Anas ilikuwa akienda chooni wambebea maji, akitaka kutawadha wamletea, kwa nini asende chukua mwenyewe? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika hali nyingi. Aliishi katika hali ya kuwa mnyenyekevu sana kiasi hataki hata kufanyiwa jambo, na aliishi katika hali ya kuwafundisha watu unyenyekevu, kuwanyenyekea watu wakubwa. Ndo pale alipohudumiwa na kina Anas, alikuwa na watumishi chungu mzima. Anas asema Mtume alikuwa akitaka kwenda haja, mimi na kijana kama mimi tunabeba idawa, chombo cha maji na mkuki wa kwenda kuweka pale panapokidhi haja kama stara. Kwa hiyo yote mawili yapo, lakini kwa wakati wetu wa sasa lazima wewe ukionana na shekhe umpokee mzigo wake, tena hasa kama shekhe wako, kwa sababu ukimdhereu wewe wa kwanza, basi wengine ndo watamdhereu zaidi. Ni adabu mbaya kwamba umepanda gari na shekhe wako amesimama, wewe umekaa, mwateremka kwenye gari kabeba begi lake na wewe una lako, mwenda zenu. So mpokee kwamba basi shekhe lete nikubebee. Basi naye kabeba lake bwana, Mtume alibeba mzigo wake bwana. Oh, itakuwa huna adabu kupindukia. Itokee mwenyewe kakataa. Tena hata akikataa pia iwe kakataa kata kata, sio kakataa tu kasema acha tu bwana, alafu amwachie abebe mwenyewe, itakuwa huna adabu. Elewana eh? Kipimo cha mtu kuwa na akili nyingi na kuwa na dini sana ni kuwa na adabu sana. Hicho ndio kipimo cha kwanza. Na kipimo cha mtu kuwa hana adabu na dini ni kivuli tu cha kufichia ujeuri wake ni kumuona kwamba hana unyenyekevu kwa mtu yoyote, eti kwa sababu sote ni watu tu. Unaelewa? Ukimwona mtu wa namna hiyo ujue huyu dini aitumia kama kigezo tu cha kujifichia, lakini ni jeuri. Unaelewa? Hiyo ndio hali kiukweli. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra bil ridha minka al uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akram man satar wa salatu llahi taghsha al-mustafa من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، عالي سر.